Wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo. Tunaongelea vitu vizuri sana. Sehemu yetu ya kwanza ya site tunaongelea jinsi ya kutengeneza vyungu vya maua.
Hatua ya kwanza, ukishachapia ule udongo unaacha unakauka, tuseme kama dakika 10 au 15. Ikisha kauka unakuja unachapia koti nyingine ya pili ili chungu kiwe na uimara, kiwe kizito.
Kwenye Fahari ya Nyumba tunakuwepo pia na mtaalamu hapa akituambia ni aina gani ya chungu ambacho unaweza ukakitumia kupendezesha nyumba yako, ukiweke wapi na ili kiweze kukuletea matokeo tofauti katika mwonekano wa nyumba yako.
Vyungu vipya ambavyo vina trend sasa hivi ni vyungu vya V-shape, vinapendwa sana na vinaweza vikakaa sehemu yoyote yale.
Kipindi cha leo ni kizuri na nimekuandalia mambo mazuri kwa ajili ya urembo wa nyumba yako. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@atv.tv, kwenye facebook.com/atv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.atv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya saiti. Tunaongelea kuhusiana na jinsi ya kutengeneza vyungu vya maua na tutaangalia pia jinsi gani chungu hiki kinafikia hadi mwisho kinakuwa katika muonekano ambao unapendeza, na wewe pia uweze kuona, je, binafsi unaweza ukatengeneza chungu chako hapo nyumbani? Tutaweza kuangalia ABC za kutengeneza chungu zikoje mpaka chungu kiweze kukamilika. Mambo vipi dada?
Safi kabisa.
Shwari kabisa. Unapendeza? Eh?
Asante, asante.
Kwanza kitu gani kama mwanamke kilikuvutia kwenye kazi hii ya ufundi hasa wa kutengeneza vyungu?
Na kiukweli mimi napenda urembo sana, hasa urembo wa majumbani ndo kitu kilichonivutia nipo kwenye kazi hii.
Okay.
Ndio.
Tuambie kwanza, mtu anapotaka kuanza kutengeneza chungu, hatua ya kwanza anatakiwa awe na nini kwanza?
Ndio.
Anahitaji kuwa na nini kuanza kutengeneza chungu?
Hatua ya kwanza, kwa mfano ukitaka kutengeneza chungu cha raundi kama hichi, hatua ya kwanza unatakiwa uwe na mfuko ule wa kutengenezea chungu, mchanga pamoja na simenti. Na pia kuna kitu kinaitwa koa kwa ajili ya kutengeneza shape ya juu ya chungu.
Okay.
Ndio.
Na sasa nikisha kuwa na hiyo simenti, naifanyeje ili sasa itengeneze chungu?
Unakuwa na mchanga na simenti, unachanganya mchanga pamoja na simenti. Ukishachanganya, yani pamoja na maji tuseme. Ukishachanganya, baadaye unakuja unajaza cover ile niliyokuelekeza kwamba unatakiwa ujaze cover. Ukimaliza unachapia, unapata shape ya chungu.
Na hii cover pale unapoitengeneza pale, je, inahitaji kuwa ngumu, imeshiba ili shape ya chungu itokee?
Inahitaji kuwa ngumu kwa sababu ikiwa ni laini katika kujaza mchanga lazima itachanika. Kwa hiyo inatakiwa kuwa ngumu. Kwa mfano kuna shape kama hii, mfumo ni huo. Shape hii ya square hautumii chochote, bali unatengeneza vipande, baadaye vikikauka unakuja unaunganisha, unachapia, unapata square kama hii. Ndio.
Kwa hiyo hiki hakina shape ya mfuko.
Hichi hapana, hichi hakina shape.
Okay. Na kwenye utengenezaji sasa wa chungu, baada ya kama ambavyo tumekuona pale umechapia udongo wako, hatua inayofuata ni nini sasa ili chungu kiweze kukamilika?
Kwa hatua ya kwanza, ukishachapia ule udongo unaacha unakauka, tuseme kama dakika 10 au 15. Ikisha kauka unakuja unachapia koti nyingine ya pili ili chungu kiwe na uimara, kiwe kizito. Baada ya hapo unakuja unafanya finishing, kwa maana kukifanya kiwe soft. Baada ya hapo basi unaacha kinakauka, kesho utakipakua kwa ajili ya kukipiga rangi.
Twende kwenye hatua ya rangi ambayo tumekukuta nayo baada ya kutengeneza viungu vyako, pengine labda jana hiyo, na leo tumekukuta unadili na kupiga rangi sana.
Ndio. Ndio.
Tuambie hatua za kupiga rangi zinakuwaje?
Kwanza kabisa chungu kama hichi kinapigwa msasa vizuri. Baada ya hapo unachanganya rangi nyeupe na nyeusi ili uweze kupata grey. Unapaka chungu chako koti ya kwanza, ikikauka unarudia koti ya pili, basi kinakuwa kimemaliza kazi.
Na rangi ambazo mnazotumia sasa wakati wa kuchapia pale ili kutengeneza texture ya maua kwa mfano, unafanyaje? Kwa mfano chungu kama hicho hapo.
Kwa mfano chungu kama hichi. Chungu kama hichi kwanza lazima uanze na rangi hii ya ndani ambayo umeona ni rangi kama ya brown ya ndani. Ukimaliza chungu kikisha kauka inabidi uweke urembo wa nje. Kuna jinsi ya kuweka urembo. Kwa hiyo nikielekeza kwa hivi niseme unawekaje huo urembo, kwa kweli hamtaelewa.
Okay.
Ndio.
Hiyo inakuwa ni art Ya kutengeneza hiyo style au ni roughly tu mtu anatumia brush inatokea?
Hii ni mtu unatumia tu brush inatokea. Ndio.
Hii kitu mtu anaweza kafanya hata kwenye nyumba.
Ya, anaweza akafanya nyumbani kwake.
Okay.
Ndio.
Safi sana. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, kutengeneza vyungu ni art fulani hivi ambayo mtu anakuwa anafanya na chungu kinaonekana kinapendeza. Sasa dada, tuambie katika art hii sasa tukija kwenye finishing sasa ya mwisho ya chungu. Maua haya ambayo unakuwa nayo ambayo yako tofauti tofauti, unakuwa una design kabla au unayachorea hapo hapo kwenye chungu?
Tuseme unakuwa una design kabla, ina maana ukiwa unapaka chungu chako rangi, unakuwa uelewe kwamba nipake ua gani au niweke urembo gani.
Kwa hiyo rangi ya awali ndio inakupa sasa muonekano wa mwisho kwamba napaka rangi hii kwa sababu nataka kionekane hivi.
Ehe, ndio. Ndio.
Ehe. Sasa kwa mfano tuambie kulingana na vyungu vilivyoko hapa.
Ndio.
Cha kwanza kabisa kwa mfano kama hii hapa.
Rangi ya awali ilikuwa nyeupe, nikaja nikachorea nyeusi juu. Unaona kuna tofauti kati ya hii na hii. Zote ni muundo, ni rangi moja, lakini hii tulianza nyeusi na hii tumeanza nyeupe.
Lakini maua hapa yanaonekana kama kufanana fanana.
Maua yanafanana ila kwenye uanzaji wa rangi.
Yeah. Okay. Na sasa katika kupata finishing ya kitu unaongelea vipi kuhusiana na ile smooth kwenye chungu inapatikanaje?
Ndio. Yaani usmooth kwenye chungu ni lazima chungu kikitoka kwanza kujengwa, kinawekwa kama siku mbili, kinapigwa kwanza maji kikauke. Baada ya hapo ukikichukua kwenda kukipiga rangi, lazima ukipige msasa, ukisugue ili kiwe smooth kama hivi unavyoona. Baada ya hapo ndo upake rangi.
Kuachilia mbali vyungu, ni nini ambacho wewe kwa kazi ya mikono yako unafanya? Sababu unaona kuna urembo pia wa aina nyingi.
Labda tuseme kazi za garden, lakini pia kuna design kama hizi japo zinakuwa zimeletwa hazijatengenezwa. Sisi tunatengenezewa, tunazileta hapa. Ndio.
Nyewe mkishaletewa mnapiga rangi au zinakuja zimepigwa rangi?
Sisi inakuja imepigwa rangi, yani kwamba natafuta staili yangu nampa mtu anayetengeneza. Namwambia nitengenezee staili hii kwa sababu hii ni chuma. Ehe, namwambia nitengenezee staili hii, ananitengenezea, ananiletea, ni kwa ajili ya kuweka urembo, labda kuweka viungo vidogo vidogo na maua ili kupendezesha. Ni stand hizi.
Mara nyingi design mpya ni zipi ambazo sasa mmeingiza na mnaendelea kuhakikisha kwamba mnakuja nazo kulingana na nyumba zinavyoenda zikibadilika?
Tuseme kwa design mpya ambazo sasa hivi watu wanapenda sana ni kuna mfumo wa kupaka rangi tatu. Tuseme labda unaweka nyeupe juu, gold katikati, chini nyeusi. Ndio hiyo tuseme watu wanaipenda sana.
Hiyo inaitwa color blocking. Eh? Kwa hiyo mtu anakuwa anafananisha na kitu fulani kwenye nyumba yake. Okay. Na hiyo style unaikatia vipi? Unaikatia mara moja, unaikatia juu, unaikatia chini.
Yaani kwamba lazima kwanza upige plain yote, alafu ukimaliza kuna kitu fulani tunatumia kwa ajili ya kunyoosha ile mistari. Tunakiweka, then unapaka rangi ya chini, unakuja unapaka ya juu, ukibandua kile tulichoweka unapaka ile rangi ya katikati.
Hivi vyungu ambavyo mnatengeneza hapa, kwa mfano kuna vyungu ambavyo ni vya square na kuna vyungu vya chungu kama hivyo. Mara nyingi kwenye nyumba mteja akija, mnamshauri vyungu vyake anaweka kwenye maeneo gani?
Mara nyingi mteja tunamshauri, kuna mteja ambaye anataka kushauriwa kwamba nina nyumba yangu ndo ninaenda kuanza, unishauri niweke nini, na kuna mteja mwingine ambaye anakuja tayari anajua kwamba ni kitu gani anakitaka kwenye nyumba yake. Kwa hiyo akija yule mteja wa kutaka kushauriwa, labda anasema anataka viweke barazani kwenye ngazi, tunamshauri achukuege viungo vidogo kwa ajili ya kuvipanga kwenye ngazi. Akisema labda anataka azungushie pembeni ya nyumba, tunamshauri either achukue square kutokana na nyumba yake ilivyo, au achukue chungu cha round kutokana na, yani labda atanionyesha picha nyumba yangu iko hivi, mimi nitamshauri.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, sehemu yetu ya kwanza ya saiti inaishia hapa, na kwenye fahari ya nyumba tuko na mtaalamu ataweza kutuambia vyungu hivi sasa vinatumikaje kupendezesha nyumba, na tutaweza kuona kwenye nyumba chungu kinakaa wapi na kwa nini utumie chungu na sababu gani zitapelekea nyumba yako kuonekana ya tofauti kama utatumia chungu. Tulikuwa hapa na dada ametueleza jinsi ya kutengeneza chungu na tutaangalia ni jinsi gani basi chungu kinaweza kikabadilisha muonekano wa nyumba yako. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/eatv.tv.
Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.tatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya Fahari ya Nyumba, na leo tunaangalia kuhusiana na urembo wa vyungu kwenye nyumba. Na urembo huu tutaongea kuhusiana na jinsi gani sasa hivi kuna vyungu vipya ambavyo vimedisainiwa kwa ajili ya kupendezesha nyumba, na urembo wa vyungu una nafasi gani hasa katika kuhakikisha kwamba watu wanapoendelea kupaka rangi mpya za nyumba na vyungu vinaendelea kuboreshwa kiasi gani ili kuweza kuendelea kupendezesha nyumba za watu. Niko hapa na mtaalam, yeye ni mdau mkubwa sana kwenye mambo ya utengenezaji na ubunifu wa vyungu vya maua, na yeye ataweza kutuambia chungu kina nafasi gani hasa katika urembo wa nyumba, na ikiwa hujaweka chungu kwenye nyumba yako basi unakosa mambo yapi mazuri ambayo sasa hivi yanaendelea katika urembo wa nyumba. Kaka, mambo vipi? Za kazi? Mambo yanaenda safi kabisa. Hapa ni eneo lako la kazi, na katika eneo hili tumekuta unafanya ubunifu mkubwa sana wa aina mbalimbali za vyungu. Kwanza utuambie hapa wewe unatengeneza vyungu vya aina gani na kwa matumizi gani?
Natengeneza vyungu kwa ajili ya maua, kupandia maua. Pia natengeneza vyungu kwa ajili ya fountain yanayorusha maji, waterfalls. Hiyo ni yote ni aina ya vitu ninavyotengeneza mimi. Pia natengeneza wanyama wa kutengeneza kama pundamilia, chui, tembo ambao nadhani utawaona baadaye.
Vyungu mnavyotengeneza sasa hivi vipya kwa mwaka huu ni vyungu vya aina gani?
Vyungu vipya ni sasa vilivyo ambavyo vina trend sasa hivi ni V-shape. Ni vyungu vya V-shape vinapendwa sana na vinaweza vikakaa sehemu yoyote yale. Tofauti na ile vyungu ambavyo mara kwanza vilikuwa kama ni tunaita mbinuko au tumbo. Kwa hiyo sasa hivi tuna vyungu vya V-shape ambavyo vina trend sana.
Vyungu vinabebwa kiasi kikubwa na rangi. Hii imekaa vipi kwenye vyungu vipya?
Ya, vyungu vipya vinabeba rangi, ingawa sasa hivi vina nakshi tofauti tofauti na vyungu za zamani. Kwa tunapiga pleni alafu hatuweki urembo mwingi, lakini sasa hivi hivi vyungu V-shape tuna design tunaweka ambao ni mikanda ya gold, nyeupe, nyekundu, ambavyo vinakuwa vinani sana, havichoshi sana, lakini ukiviangalia mwenyewe unavipenda na vinaendana na nyumba yoyote yule kulingana na rangi aliyoweka.
Na kuna vyungu vikubwa na vyungu vidogo. Vyungu hivi mara nyingi huwa vinatumikaje kwenye urembo?
Vyungu vikubwa na vyungu vidogo, urembo ni aina moja, lakini kulingana na ile shape unayotengeneza. Muda mwingine kuna hii V shape, lakini tunaweka rangi kulingana na chungu tulivyotengeneza. Chungu tukitengeneza ambacho kinakuwa kuna plane kina rangi yake, lakini chungu tukitengeneza tunaweka urembo wakati tunatengeneza nacho vile vile kinakuwa kina rangi yake.
Naona katika utengenezaji wa vyungu kuna chungu ambacho urembo wake ni simple na kuna chungu ambacho urembo wake kidogo ni very complicated. Mara nyingi hii inatokana na nini?
Hii ni ubunifu. Unapofanya hivi iko very complicated ili kukuza soko lako, na hata wateja wakija waone kitu gani unachokifanya, ni ubunifu. Tofauti na unapotengeneza tu kila siku kile kile, lakini unapoweka urembo mkubwa unakuwa na ubunifu, hata kabei kidogo nako kanapanda kidogo.
Nimeona sasa hivi kwenye nyumba tulikuwa tuna ile kupaka rangi moja, rangi zaidi ya moja kwenye nyumba. Na kwenye vyungu hiyo inafanyika ili kuendana labda na design za nyumba zilizoko sasa hivi.
Ndiyo, na sisi tunapopaka rangi vyungu lazima tunaenda na kulingana na nyumba ukisasa wake, ni nyumba jinsi zilivyo, na sisi tunaenda na vyungu navyo vingine tunapaka rangi nyingi, vingine tunapaka rangi moja. Na tuna design ya wateja wengi wa aina tofauti. Mwingine anapenda chungu chake kile kina urembo mwingi, lakini mwingine anapenda kile kina plain tu. Kwa hiyo tuna, kama ulivyoona hapa, kuna vyungu vya kila aina na rangi za kila aina kulingana na wateja wetu. Kila mteja anataka kitu gani, ila mteja akija asikose kitu cha kuchukua.
Achukue kile chochote kile ambacho tutaka kulingana na jinsi tulivyofanya. Ndio maana unaona kuna design mbalimbali, lakini zote ni za kisasa, na tunaenda tunatembea tunaangalia nyumba jinsi rangi wanazozipaka, na sisi tunaendana na nyumba zinazopaka rangi hizo.
Okay. Na kitu kingine nimeona hapa ni urembo wa kwenye geti. Huu ubunifu umeufanyaje huu?
Nilivyokuwa naangalia mageti ya leo mengi, kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavikosa, lakini kulingana na kacha hii tukaona kwamba tufanye hivyo. Kwa hiyo urembo jinsi nilioweka hii, ukiangalia unaweza kukuta ukajua ni gogo kabisa, ni limeoteshwa afu limekauka, kumbe ni kitu cha kutengeneza cha mikono yangu. Kwa hiyo ukiweka kwenye geti lako inaleta kitu kizuri. Mara nyingi sana wanachukua wale watu ambao ni wana mahoteli, maklabu na nini, kwa hiyo ndo wanapata kitu kama hichi. Kwa hiyo nikaona nikiweke hiki na kimewavutia watu wengi sana, watalii na watu wa hapa hapa, wateja wa hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo najikuta kulingana na design niliyoifanya naweza kwenda sehemu mbalimbali.
Kwa mfano unakuta labda mtu anakuwa na chuma kama zile stendi, zinakaa viungu vya aina gani pia katika maeneo yake?
Vile viungu vya stendi vinakaa ni design, kuna viungu vidogo na viungu medium size. Medium size na naweza utaviona, na hivyo tumetengeneza kwa ajili ya nini? Tunaenda kutembea kwenye nyumba za watu, tunaona baraza zile kama baraza liko empty sana, afu hamna chochote. Lakini ukiweka zile stendi inaweza likaa barazani, na ukiweka maua, kuna maua fulani tunawekaga ya kumwaga, ukiweka na stendi zake na hivi viungu vidogo, kwa hiyo unajikuta baraza lako liko safi, lina shine. Kwa hiyo tulivyoweka hivyo, wateja wamefurahia sana na wamefanya, kuna mwitikio mkubwa wa wateja na wananunua na nyumba zao zinapendeza sana.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, hayo ndio mambo mazuri tumeweza kuyaongea hapa kuhusiana na urembo wa nyumba. Ni wewe tu kuniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/eatv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv uweze kutoa maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Naweza kuniambia we ni chungu cha aina gani kimekuvutia na ni wapi ungependelea kukipamba chungu hichi ili kuongeza urembo wa nyumba yako. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, nakushukuru sana kwa kuwa nami kwenye kipindi cha leo. Tumeweza kuongelea vitu vizuri sana kuhusiana na urembo wa vyungu kwenye nyumba. Tumeweza kuona vyungu kama hivi hapa ni jinsi gani vinaweza kupendezesha nyumba yako, na sasa hivi rangi zipo nyingi sana za kisasa ambazo tunapaka kwenye nyumba. Kwa hiyo unapoenda kuchagua chungu, unachagua chungu ambacho kinaendana na nyumba yako. Wiki ijayo katika kipindi cha Ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa. Tutaongelea kuhusiana na ujenzi wa nyumba za kisasa na pia tutaangalia ubunifu sasa hivi unaotumika katika urembo wa nyumba. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha Ujenzi wiki ijayo. Nakutakia siku njema.